Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, Mungu ni mwema kila wakati. Naomba tumpigie Mungu makofi na vigelegele kwa Jumapili ya leo. Tumekutana leo ni muujiza mwingine, si ndio? Maana tangu mwaka jana hatujaonana, si ndio? Wengine tumeanza mwaka huu baada ya kipindi cha Noeli, ni maajabu ya Mungu ametendea katika maisha yetu. Hatuna cha kumrudishia isipokuwa sifa kwa Mungu, utukufu kwa Mungu. Tumpige tena Mungu makofi. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Hongereni sana na yaani kuna furaha sana leo kwa pamoja na nini, hasa katika kipindi hiki tunaanza mwaka namna hii, tunaendelea na mwaka hivi, lakini ndio tunakutana hivi. Ndio maana wazo kuu la leo katika masomo yetu, wazo kuu la leo, mwambie jirani yako, lolote atakalo waambia fanyeni.
Lolote atakalowaambia fanyeni.
Lolote atakalo waambia fanyeni.
Lolote atakalowaambia fanyeni.
Haya ni maneno ya mama yetu Bikira Maria kwa wale watumishi waliokuwa wanatakiwa kuteka maji kupeleka kwa mkuu wa meza. Aliwaambia lolote atakalowaambia, lolote atakalowaambia mliwekeni hilo leo.
Fanyeni.
Hebu tuliangalie hili wazo linakuwaje, na leo nini Mungu anatuambia nini, na leo tufanye nini. Lakini naomba niwaambie hivi, tuweke kabisa hapa akilini na tuamini kwamba chochote Mungu atakachotuambia leo tu, chochote Mungu atakachotuambia leo tufanye nini? Bila kusitasita. Haya, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya, ile sura ya 62 aya ya kwanza mpaka ya 5. Ni maneno ya Mungu kwa kinywa cha mtumishi huyu wake, nabii huyu aliyekuwa anaitwa Isaya. Hii ilikuwa ni mwaka 538 kabla ya Kristo. Wana wa Israeli wametoka katika utumwa nchini Babiloni, wamerudi katika nchi yao. Haya tuliyosikia leo ni maneno ya matumaini kwa Waisraeli waliokuwa wamekata tamaa juu ya Yerusalemu, juu ya Sioni. Yerusalemu mji uliojengwa katika mlima Sioni. Hawa watu walikuwa wamekata tamaa. Kwa sababu gani? Nitawaeleza. Ilikuwa hivi: waliporudi kulikuwa kuna umaskini, kulikuwa kuna kazi ngumu, kulikuwa kuna jasho na damu, walikuwa chini ya Wasamaria na walikuwa wamekata tamaa. Hivi vitu vyote vilikuwa juu yao, walikuwa hawana matumaini tena. Waliona kana kwamba Mungu huyu amewaacha katika nchi hii aliyowaleta, nchi hii aliyowaahidia baba zao Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hivyo Mungu anaeleza wazi wazi kwamba mbona mawazo anayoyafikiria ni tofauti. Mungu hajawaacha kabisa. Kwake yeye anasema hatakaa kimya juu ya Sayuni, hatakaa kimya juu ya Yerusalemu, hatakaa kimya juu ya yale wanaoyapitia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, wokovu wake utakapowaka kama taa iwakayo. Naomba tuelewe vizuri. Sioni na Yerusalemu ilikuwa ni miji ambayo tungesema kwa namna pekee, lugha ya picha, ni sehemu ambayo imetindikiwa furaha, ni sehemu ambayo ina huzuni, imegeuka kuwa kama Kalvari, lakini Mungu anaahidi kuifanya kama sehemu ya harusi, yani kurejesha tena ile furaha iliyopotea. Sioni ya Yerusalemu inayolia na kuomboleza itafurahi na kucheka kwa maneno ya Mwenyezi Mungu tuliyoyasikia leo. Huu ni ujumbe, naomba niwaambie, huu ni ujumbe kwa watu wote wanaolia kama wana wa Israeli leo. Huu ni ujumbe kwa wote ambao wametindikiwa divai, wametindikiwa furaha katika safari yao ya maisha. Hawana furaha, wanahisi Mungu hawapendi tena. Mungu wetu ampendi mtu kwa sababu ya uzuri wake, bali anamfanya awe mzuri kwa kumpenda. Mungu wetu amwachi au amwadhibu mtu kwa sababu ya usaliti wake, bali anamfanya awe mwaminifu kwa kumleta karibu na upendo wake. Akisema anakupenda, Mungu wetu anamaanisha. Akisema hatakaa kimya juu ya maisha yako, Mungu wetu anafanya nini? Anamaanisha. Akisema hata nyamaza juu ya yale unayopitia, Mungu wetu anamaanisha. Mungu wetu si mwanadamu hata aseme nini? Uongo.
Lazima tuamini hilo. Naomba tumpigie Mungu makofi katika hilo. Somo la pili, waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto, ile sura ya 12 aya ya 4 mpaka ya 11. Ni somo ambalo linazungumzia juu ya karama, tunalelewa sana. Katika waraka huu tunatambua na kuelewa kuwa Mungu anatupenda kila mmoja jinsi alivyo. Na ndani mwa kila mmoja, amini usiamini, Mungu ameweka kitu, ameweka karama, ameweka kipawa ambacho tukikitumia vizuri, tukiamini vizuri, kipawa hicho kitakuwa sehemu ya furaha, sio kwako tu, bali kwa familia, kwa jamii, kwa kanisa na taifa kwa ujumla. Tusipokuwa na wivu juu ya karama za wengine, maisha yatakuwa na amani, yatakuwa na furaha. Tusipokuwa na vinyongo au jicho fulani la kwa nini yule au kwa nini mtu fulani kapendelewa kuliko mimi, tutaishi kwa amani. Mara nyingine tunakosa amani, tunakosa furaha kwa sababu tunaona kana kwamba Mungu amempendelea yule kaninyima mimi, bila kuamini kwamba kila mtu Mungu amemjalia kadiri ya mapenzi yake, na kila mmoja, hakuna aliyenyimwa mbele ya nani? Ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, somo la pili, somo la tatu ni Injili ya Yohane ile sura ya 2 aya ya kwanza mpaka 12. Hii ni injili ambayo tumeisoma sana. Ni injili ambayo tumeizoea sana. Huwa inasomwa saa nyingine wakati wa harusi, si ndio? Wengi tumeisikia sana. Ni masuala ya harusi ya huko Kana. Kwa hiyo wakati wa sherehe za harusi au sakramenti ya ndoa kanisani huwa tunaisoma. Sasa naomba niwaambie, hii ni habari ya harusi iliyofanyika huko Kana ya Galilaya. Wageni wengi walikuwepo. Yesu naye alikuwepo. Mama yake Maria alikuwepo. Wafuasi wa Yesu pia walifanya nini? Walikuwepo. Ilikuwa ni harusi kubwa sana hii. Sawa? Naomba niwaambie kitu kingine ambacho tukielewe vizuri. Kawaida za harusi hizi, sherehe za Kiyahudi haikuwa ni siku moja kama tunavyofanya sisi huku. Ilikuwa inadumu wiki nzima. Watu wanakula na kunywa. Sawa, tunaelewa? Sawa? Sasa watu walikuwa wanafurahi na ilikuwa ni jambo la kawaida sana. Kwa hiyo ukisikia kuna harusi, watu wanajiandaa kweli kula na kunywa, ni maandalizi makubwa sana. Sasa katikati ya furaha hizi, katikati ya sherehe hizi, katikati ya machangamko haya, kuna jambo la ajabu linatokea. Msifu Yesu Kristo. Kuna jambo la huzuni inaingia pale, aibu inaingia katikati ya furaha hizi. Nini? Divai inafanya nini? Inaisha. Mnafahamu Kiafrika divai ikiisha biashara inafanya nini? Imeisha. Hata saa nyingine lakini kuna watu wanahudhuria misibani kwa sababu ya divai, sawa? Yaani hata ukiandaa shughuli zako hata wanauliza itakuwepo. Ukiwahakikishia wanasema sherehe ilifana. Kama sherehe imetindikiwa wanasema hamna kitu pale, sawa? Kwa hiyo wengine wanaenda kwa sababu ya nini? Divai. Sawa? Sasa naomba niwaambie. Yawezekana sasa. Yaani sasa kwa nini divai iliisha? Yawezekana labda, yawezekana bwana harusi alishindwa kukadiria idadi ya wageni. Ndio? Yawezekana idadi ya wageni ilizidi. Saa nyingine unajua unaweza kuandaa sherehe yako, watu wengine wavamizi wakavamia na nini, hujawalika. Yawezekana. Tumsifu Yesu Kristo. Okay, hayo ni mawazo tu. Yawezekana wageni waliokuja walikuwa vizuri, sawa? Walikunywa sana. Yaani ukitarajia kuna namba 2 3 zikiingia unajua zinakunywa vizuri. Mpaka unaona meza fulani hebu iangalieni vizuri, wale bwana harusi wanajua walioandaa sherehe, kamati ya harusi wanafahamu. Kuna wakati naambia ile meza iangalie vizuri ile. Imechafuka sana zaidi ya nyingine. Kwa hiyo hakikisha unawaangalia kwa namna fulani, atakuja kufanya tutindikiwe hapa, sawa? Inawezekana walikuwa wanakunywa sana. Inawezekana hayo ni mawazo tu. Lakini kumbe katikati ya walioalikwa kuna mtu ambaye anaona. Kuna mama, si ndio? Tunafahamu jicho la mama linavyoona. Nakumbuka zamani hata ukienda sehemu ukialikwa unaulizwa umekula? Mama akikuangalia na hii unasema nimekula. Yaani kwa jicho tu unajibu swali nimekula. Una njaa unamwangalia mama. Jicho akikukata unamwambia mama, unamwambia nimeshiba. Nishakula nyumbani. Yaani unaelewa mama anaona.
Lakini watoto siku hizi wengine wanaweza kuangalia ndo kwanza wasielewe. Kizazi kishabadilika sasa hivi. Sasa katikati ya hii sherehe mama anaona, anafanya nini? Anaona, anawaambia mwanae, na anajua kazi za mwanae, inawezekana ashasikia, ashaishi naye. Anamwambia mwanangu, hawana nini? Mama, hawa watu hawana divai. Maana yake hawana furaha. Harusi imedorora, hawana furaha. Divai ilileta furaha, sawa? Divai ilikuwa ni ishara ya furaha. Ukisoma maandiko matakatifu, ile Zaburi ya 104 aya ya 15. Tumsifu Yesu Kristo. Mama na Yesu wanaongea. Yesu anamwambia mama, au sema mwanamke, tuna nini mimi nawe? Saa yangu bado. Yaani saa ya kudhihirishwa utukufu wake, saa ambayo ukuu wa Mungu utaonekana, saa si ya kutoa divai, bali ya kumwaga damu yake msalabani kwa ajili ya wokovu wa watu pale Kalvari. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, Mungu ni mwema kila wakati. Naomba niwaambie kitu. Mama anawaambia watumishi baada ya hayo, lolote atakalowaambia, anajua mtoto huyu atafanya, mtoto huyu atanisikiliza mimi, mtoto huyu amesikia yale niliyomwambia, na nyinyi atakalowaambia, chochote ambacho ni maamuzi au maagizo ya Mungu fanya. Tumsifu Yesu Kristo. Chochote ambacho ni mapenzi ya Mungu fanya nini? Fanya. Mungu anabadilisha maji kuwa nini? Divai. Mungu anabadilisha huzuni kuwa furaha. Mungu anabadilisha kilio kuwa nini? Kicheko. Tumsifu Yesu Kristo. Mama anasema msikilize Yesu analokuambia. Naomba nikuulize, hivi unadhani kwa nini wakati mwingine tunakosa furaha? Ni kwa sababu yawezekana tunasikiliza lakini hatufanyi kile Mungu anachotuambia, au tunafanya sio kile ambacho Mungu ametuambia tufanye, bali kile ambacho tunaona ni kadri ya mapenzi yetu sisi wenyewe. Na mambo yakienda ndivyo sivyo, tunageuka kuwa na huzuni na kumrudia Mungu wakati alishatuambia hiki usifanye, hiki fanya. Sasa leo chochote lolote analokuambia Mungu fanya nini? Fanya. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tukiwa na wazo hilo, lolote analokuambia Mungu fanya, ndani mwake naomba tujadili kwa haraka haraka, tutafakari mawazo kama ngapi? Madogo tu haraka haraka. Mwambie jirani yako usiape makaburi utajiri. Mwambie yako usiape makaburi utajiri. Sasa unaweza kujiuliza, hili wazo linatoka wapi katika masomo tuliyoyasikia? Tumsifu Yesu Kristo. Kristo.
Tumaini letu.
Mwambie jirani yako usiape makaburi utajiri.
Usiape makaburi.
Ndugu zangu, tumesikia katika somo la pili. Tumesikia somo la ngapi? Somo la pili. Paulo anasisitiza juu ya kila ambacho Mungu ameweka ndani mwa kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Ambacho kila mmoja akikitumia vizuri, kila mmoja akikitumia vizuri, anaweza au kinaweza kikampa furaha. Kikampa nini? Furaha. Nacho ni karama, nacho ni vipawa, nacho nini? Ni vipaji. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba niwaambie, katika tafakari juu ya maisha na maandiko matakatifu haya tuliyosikia sana, nimegundua kwamba kuna kitu kimoja kikubwa sana. Kuna kitu kimoja kikubwa sana. Nimekuja kujua kuwa janga kubwa katika maisha yetu sio kifo. Tumsifu Yesu Kristo. Janga kubwa katika maisha yetu sio nini?
Kifo.
Wengi wetu tunaamini kwamba mtu akifa ni janga kubwa sana kuliko majanga mengine yote. Lakini nimekuja kugundua kwamba janga kubwa sio nini? Janga kubwa, ukweli usiosemwa ni kwamba, naomba niwaambie, janga kubwa ni maisha bila malengo.
Msifu Yesu Kristo. Janga kubwa ni maisha bila nini? Nitawaambia kitu. Maisha bila kujua karama, bila kujua kipawa Mungu alichoweka ndani mwako. Hilo ni janga kubwa sana. Mwambie jirani yako usiape makaburi utajiri. Iko hivi. Ni janga kubwa sana kuishi bila kujua kwa nini unaishi. Unanielewa? Ni janga kujua, yani kuto kujua unaishi kwa sababu gani. Ukiwa unaishi bila kujua au kueleza ndani mwako Mungu ameweka kipawa cha aina gani, au ndani mwako Mungu ameweka karama ya aina gani. Kwa nini Mungu amekupa muda? Kwa nini Mungu amekupa dakika? Kwa nini Mungu anakupa saa? Kwa nini Mungu amekupa mwaka huu wa kuishi? Kila dakika unayopewa lazima ujue unatumiaje nguvu ulizopewa, unatumiaje vipawa vyako, unatumiaje muda wako. Lazima uweze kueleza kwa ndani kabisa kwa nini upo duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini upo wapi? Unatumiaje muda uliobaki katika safari yako ya maisha? Lazima uweze kueleza hivi. Naomba niwaambie, ukitambua hilo, hakuna kinachoweza kuzuia kufanya lolote lile ambalo unataka kulifanya. Ukitambua hilo, hakuna kinachoweza kukuliza usiku na mchana. Ukitambua kwa sababu gani upo duniani, hakuna kinachoweza kukunyima furaha ya aina yoyote. Wengi wetu tunaishi bila kujua kwa nini tunaishi. Nitawaambia hivi. Hivi mtu akikuuliza, sawa, naona bado hajakaa vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Hivi naomba niwaulize, mtu akikuuliza leo utajiri uko wapi, utamjibu nini? Mtu akikuuliza leo nataka kuwa tajiri, nifanye nini? Nipate wapi utajiri? Utamweleza ni aende wapi? Naomba niulize ndugu zangu katika Kristo. Mtu akikuuliza leo nataka kuwa tajiri, niende wapi?
Line in.
Utamjibu nini? Yawezekana kumjibu, si ndio? Yawezekana ukamjibu nenda Geita kwenye machimbo ya madini huko, si ndio? Yawezekana ukamwambia hivyo. Yawezekana ukamwambia wewe hujui, nenda North Mara huko watu wanakuwa matajiri usiku na mchana, si ndio? Yawezekana mtu kamwambia nenda Bulyanhulu, sinafahamu. Au nenda Mchuchuma kwenye makaa ya mawe. Ukitaka utajiri nenda Mtwara kwenye gesi. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba niwaambie hivi, ukisoma somo tulisikia hili la pili, utagundua utajiri katika dunia hii haupo huko tunakodhani upo, bali uko mita chache kutoka mlango wa nyumba yako. Tofauti kabisa unavyofikiria. Naomba niwaambie kwa sababu nasema hivi. Utajiri, unajua uko wapi? Unajua utajiri uko wapi? Utajiri uko makaburini. Tumsifu Yesu Kristo. Utajiri uko wapi? Makaburini. Ni jambo la kuumiza sana. Kwa nini makaburi ni sehemu tajiri? Nitawaambia. Kwa sababu makaburini mmezikwa vitabu ambavyo havikuandikwa. Makaburini mmezikwa nyimbo ambazo hazikuimbwa. Makaburini mmezikwa biashara ambazo hazikufunguliwa wala hazikuanzishwa. Mungu aliongea na watu juu ya biashara, lakini wakaogopa kutenda, wakaogopa kuanza, wakaogopa kutumia karama zao. Baadaye biashara zikazikwa wapi? Makaburini. Kuna maduka makubwa ambayo hayakufunguliwa Kahama hapa. Yapo. Mungu alitoa idea kwa watu kwamba fungua duka Kahama, yakaogopa, mwisho akafa. Duka likazikwa wapi? Makaburini. Makaburini kuna ndoto ambazo hazikutimia. Watu waliamini, walikuwa na mawazo fulani, walikuwa na ndoto fulani kubwa, lakini hawakuweza kutekeleza, wamezikwa na ndoto zao. Wapi? Makaburini. Makaburini kuna unabii ambao kutabiriwa. Mungu alisema ongea na familia yako juu ya kitu fulani, Fanya kitu fulani juu ya mtu fulani, lakini hakufanyika, kikazikwa wapi? Makaburini. Makaburini kuna mawazo ambayo hayakufanyiwa kazi, yamezikwa wapi? Mawazo mengi yanakuja wakati tumetulia, Mungu anaongea na sisi juu ya kufanya 1, 2, 3, lakini kwa sababu ya binadamu wetu na uoga tunaogopa, mwisho tunaishi na kufa. Mambo yote yanaenda wapi? Makaburini. Makaburini mmezikwa karama ambazo hazikutumika. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu alikupa karama ya kuimba, Mungu alikupa karama ya kunena, Mungu alikupa karama ya kufundisha, Mungu alikupa karama ya kila kitu, lakini kwa sababu kuitumia imezikwa wapi? Makaburi ni sehemu tajiri sana sana. Naomba niwaambie leo, tusiongeze tena utajiri wapi? Tusiongeze utajiri wapi? Mungu akinena na wewe, kuwa na imani, fanya. Akiongea na wewe juu ya biashara, fanya nini? Akiongea na wewe juu ya kilimo, akiongea na wewe juu ya kusoma, soma. Akiongea na wewe juu ya kuimba, akiongea na wewe juu ya fursa ya kazi, fanya. Makaburi yasiwe sehemu tajiri tena. Tumsifu Yesu Kristo. Akiongea na wewe juu ya kupiga hatua moja kwenda sehemu nyingine, fanya nini? Piga hatua hiyo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Lolote atakalo kwambia, mwambie jirani yako usiape makaburi utajiri. Tukiwa na hilo, naamini kila mmoja mwenye masikio ya kusikia amefanya nini? Na naamini tutafanyia kazi yale ambayo Mungu anaongea na sisi kila siku wakati tumetulia na tunapomuomba.
Amina. Amina.
Ndugu zangu, la pili na la mwisho, mwambie jirani yako, amini, tii, tenda. Amini, tii, tenda. Naomba niwaambie hivi. Naomba niwaambie hivi. Ukiamini miujiza inatendeka. Ukiamini miujiza fanya nini? Mama ashasema lolote atakalowaambia. Ngoja niwaambie kitu. Naomba niwaambie kitu. Unajua, ili muelewe vizuri juu ya kile ninachotaka kusema. Ukielewa vizuri hiki ninachokuambia, hakika hautakuwa na huzuni tena. Hautakuwa na huzuni. Ukiamini juu ya hiki ninachokuambia au ukisikia vizuri ninachokuambia, hautakuwa na huzuni nini? Ndio maana nimesema amini, tii inafanya nini? Sasa nitawapa ili nieleze, nataka kueleza, nitawapa kwa mfano hivi. Mtoto mmoja siku moja aliteleza katika gorofa za ngazi. Ilikuwa ni usiku. Ghafla katika kuanguka kwake akajishikilia katika kibomba fulani, kichuma fulani hivi. Akasali na kuomba kwamba Mungu amuokoe katika kibomba hicho, katika ajali hiyo. Akasali akalia sana kwa sababu nguvu zilikuwa zinamuishia, lakini ameshikilia nini? Kile kibomba kichuma hivi, ameshikilia, amekining'inia. Akalia sana. Baadaye Mungu akamwambia, ukitaka nikuokoe, achia nini? Achia kichuma, nitakudaka. Akasikiliza tena, akasema hii si sauti ya Mungu inaniambia niachie nini? Kichuma hiki, nitakufa. Akasema Mungu naomba uniokoe. Akasema sauti karudia tena, ukitaka nikuokoe achia nini? Achia kibomba, achia hicho kichuma. Akasema hapana. Akazidi kulia, akazidi kuhangaika. Mungu akamwambia achia nini? Chuma, achia kibomba ili fanye nini? Naomba niwaambie, wakati mwingine ili muujiza itendeke lazima tukubali kuachia baadhi ya nini? Lazima. Ili wakati mwingine ili tuwe na furaha ya kweli, lazima tuwe tayari kuachia baadhi ya.
Amina.
Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Kuna kibomba umekishikilia kinakufanya unalia usiku na mchana. Mungu anakuambia ukitaka nikuokoe, achia. Achia hicho kibomba. Unasema Mungu hapana, sijui mbele, sioni mbele, sioni nyuma, sina maisha mimi. Lakini Mungu anasema achia. Miujiza ipo katika kwenda. Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ili muelewe vizuri, nitawapa mfano mwingine ili muelewe nini. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 13 aya ya kwanza mpaka ya 18 utaona habari za Abrahamu na Lutu. Wote walikuwa matajiri. Lakini msisitizo unawekwa aya ya 14.
Bwana akamwambia Abrahamu, Lutu akiisha kutengana naye. Baada ya mtengano wa Lutu na Abrahamu, ndio Mungu anatoa baraka kwa nani? Kwa Abrahamu, ile aya ya 14 na kuendelea. Kuna wakati mwingine ili Mungu akubariki, kuna watu lazima kwa nini? Waachie.
Waende.
Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu lazima utengane nao.
Amina.
Mnanielewa ndugu zangu katika Kristo?
Amina.
Yaani lolote analokuambia, lakini unawaza hivi, nikitengana na huyu nitaishi kweli?
Fanya.
Mungu akitaka kubariki lazima uamini anapoongea na yeye kutengana na watu fulani ambayo inawezekana anazuia baraka ambazo Mungu ameweka juu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Naomba niwaambie kitu kingine ambacho muelewe. Ukisoma kitabu cha pili cha Wafalme ile sura ya 5 ya kwanza mpaka 19 utasikia habari za Naamani na nabii Elisha. Ukoma Naamani ulipaswa kuponywa ila kwa sharti moja, kutii amri ya kwenda kujitosa mara saba katika mto nini? Yordani. Alimwambia nenda kaoge. Uponyaji wa ukoma ulitokea pale Naamani alipotii na kwenda kufanya kile alichoambiwa na mtumishi wa nani? Wa Mungu. Ni sawa sawa na wakoma wale 10. Ile Injili ya Luka sura 17 aya 11 mpaka 19. Yesu aliwaambia nendeni mkajionyeshe. Maandiko yanasema ile aya ya 14, wakiwa njiani walifanya nini? Walitakasika. Miujiza ipo katika kutii, ipo katika kutenda kila ambacho Mungu anafanya nini? Anakwambia. Utakaso ulifanyika katika kutii, utakaso ulifanyika katika kwenda, utakaso ulifanyika njiani. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sasa naomba niwarudishe nimalizie katika hili somo. Sawa? Muujiza ulitokea katika kuamini, kutii na kutenda. Kuchota maji zaidi ya lita 200 na kuanza safari kupeleka kwa mkuu wa nani? Walichochota kilikuwa ni maji, walikopeleka ilikuwa nini? Miujiza ilitokea kati ya kuchota na kwa nini na kupeleka, katikati hapa muujiza ulitokea. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Katika kuchota walikuwa na imani, katika kuchota walikumbuka, katika kwenda waliamini atakalowaambia. Mabadiliko kutoka maji kwenda divai yalifanyika njiani katika safari ya kupeleka. Mabadiliko alikuwa jukumu lao, si ndio? Ilikuwa jukumu la nani? Jukumu lao lilikuwa ni kuamini, kutii na kutenda. Hawakuumiza sana kichwa. Tumsifu Yesu Kristo. Hawakuumiza sana nini? Naomba niwaambie kitu. Wakati mwingine mbele ya Mungu usiumize sana nini? Wahenga wanasema ukitaka stresi, anza kufikiri kila kitu cha maisha yako ndani ya siku, utakufa na stress.
Moja.
Tafakari maisha yako yote, ulikotoka, ulipo, unakoelekea kwa siku, utaona utakufa kesho. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mambo mengine mwachie nani?
Mungu.
Majukumu mengine mwachie nini? Mabadiliko mengine mwachie nani? Magonjwa mengine mwachie, familia nyingine mwachie, tabia nyingine mwachie, ndoto zako nyingine mwachie, wasi wako mwingine mwachie. Hey, yatakayotokea mbele yako mwachie.
Mungu.
Sifu Yesu Kristo. Wewe amini, tenda na fuata.
Amina.
Mabadiliko yanatokea mbele ya safari.
Amina.
Sauti ya Mungu ikwambia achana na mtu fulani, achana na tabia fulani, achana na urafiki fulani, achana na addiction fulani, achana na kazi fulani, achana na mwenendo fulani. Acha kusikiliza kile kinachokuumiza moyo usiku na mchana na kunyima furaha. Mama amesema leo, lolote atakalokuambia amini, tii, fanya uone muujiza wa Mungu utakaotokea mbele ya safari huko. Kwa Mungu na kwa Mungu huyu iwe sifa na utukufu milele na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Lolote atakalowaambia, sifa kwa Mungu, utukufu. Naomba tumpige Mungu makofi na vigelegele leo. Tumsifu Yesu Kristo.